Hizi ni reports za ASAM Online TV tukiwa katika viwanja vya Mao Zedong mjini Unguja, ikiwa ni fainali ya mashindano ya elimu bila malipo kwa ngazi ya mkoa vyuo vya amali 2023, ambapo wamekipiga kati ya ICPS kwa upande wa Unguja, lakini pia Daya VTC kwa upande wa Pemba. Na mashindano hayo tayari yameshamalizika ikiwa ni ICPS wameibuka na ushindi wa jumla goli moja ambalo limewafanya kuibuka mabingwa katika mashindano haya na kuacha Daya VTC kuibuka mshindi wa pili. Na tukawasikiliza makapteni kwa upande wa captain wa ICPS, lakini pia kwa upande wa captain wa Daya VTC wana yapi ambayo wameyaongea.
Mchezo haukuwa mwepesi, mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu tulikutana na wachezaji ambao wamejiandaa kwa aina yao na ni wapinzani wetu na walikuwa vizuri katika sekta zote. Ilitupa wakati mgumu sana katika kucheza nao na walitupa challenge uwanjani, lakini tulibidi tutumie madhaifu yao kuweza kushambulia na tuliweza kupata matokeo katika udhaifu wao tuliotumia. Kiukweli tuko na furaha sana kwa sababu tulijiandaa. Tulivyomaliza fainali ya kwanza hatukukata tamaa, tukaamini ya kwamba tunahitaji ushindi na tunahitaji kuwa mabingwa wa Zanzibar katika VTA na tumefanikiwa. Kwa hiyo tuko na furaha sana kukamilisha jambo hili na kuweka heshima katika chuo chetu. Ningependa kuwashauri vyuo vingine ambavyo havijaamua kushiriki vishiriki, kwa sababu na sisi tulisema kwamba tunakuja kushiriki na kushindana, na tuliweza kusubutu katika ushindani na tulijiamini kuwa tuna timu nzuri, na nilikuwa mara yetu ya kwanza na tulijaribu na tumeweza na tumefanikiwa. Kwa hiyo wajumuike kushiriki kwa sababu mashindano ni haya haya.
Mchezo ulikuwa mzuri sana na ndo kama mpira unavyojua, mpira una matokeo matatu: kushinda, kuwina, kuto. Lakini katika fainali ni matokeo mawili tu, ni kushinda ama kufungwa. Sisi tumepata tukio moja ambalo ni kufungwa. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia tukapata tukio hili hapa. Ni kufanya jitihada, mwaka mwingine Mwenyezi Mungu kujalia tuna uwezo wa kupata ubingwa. Mpira ulikuwa mzuri sana kwa sababu tuliheshimu wapinzani, tulipoingia tuliheshimu wapinzani wetu. Maana bila kuheshimu wapinzani wetu ilikuwa tunafunga magoli zaidi hata moja. Na hatuwezi kukata tamaa hata siku moja. Tutaendelea kufanya jitihada hivyo hivyo na mwakani naahidi Mwenyezi Mungu kujalia tunaweza kuchukua ubingwa. Mashabiki wasikate tamaa na watuombee dua. Maana ndo mpira, wasivunjike moyo kwa leo tumefungwa, baada ya maisha.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, mashindano haya kwa ngazi ya mkoa vyuo vya amali 2024 ndio yametamatika hivyo, na nikwambie tu yameshirikisha vyuo vingi, lakini hivyo ndio vyuo ambavyo vimeibuka na ushindi. Hadi muda mwingine nikwambie sina la ziada. Nikiripoti kutoka viwanjani ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu, Rebella, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara, lakini nyuma kamera ni Abdullah.